Hiyo ni clip ingine.
What next?
What next for ODM orphans?
What next?
What next?
Kwa mayatima
What next? Kwa Kiswahili nasema ni nini tena
tena
Hey, hey, ni nini tena?
kwa mayatima wa ODM? Jambo la kwanza, tukishazika Raila, Junet Mohamed, PO Box, Garissa.
Hey. Hapo kwenda kwake.
Sana.
Wanabunge, tukishazika Raila, ODM inavunjika mara ngapi?
Oi.
Ine
Mbili.
Na mapati leader 600.
Ya kwanza, ODM ya kwanza itaongozwa na mtu anaitwa Gladys Anyang' Nyong'o, James Aggrey Orengo na wazee wote wako ODM wakiongozwa na Atwoli.
The fossils.
ODM ya pili itaongozwa na vijana ambayo ni Babu Owino, Edwin Sifuna, wakina Kasamuel Kasabonyo na Caleb Amisi, wakina Kibagendi.
Sifuna. Na Caleb Amisi. Kasabonye Makonyo. Kasabonye Makonyo hata anaenda nyumbani na makoti zake kama takataka.
Sasa ODM itavunjika mara ngapi?
Eh.
mbili,
Mara mbili.
Ni msaliti mwingine.
Na furaha yangu hapa Kenya, hakuna mawe itarushwa tena.
hakuna mawe,
Itarushwa tena.
Itarushwa tena.
ifike mwisho.
Imefika mwisho.
Na hakuna handshake.
Na mimi nataka niambie Wajaluo, poleni, Mungu wenu ameenda kuona Mungu mkubwa.
Aenda kufanya handshake huko.
Mungu wenu ameenda kuona, anaenda kufanya handshake huko mbinguni.
Na Judas.
Handshake number one.
Sasa broad based imeisha, kuna God based. Sasa leo si Junet anatetea baba, ni malaika wanatetea nani?
Baba.
Raila ama shetani.
Lakini lazima afanye handshake na Judas Iscariot.
Sasa sisi tunataka kusema namna hii. Tunataka kusema namna hii. Ole wenu ambaye mmeamini mwanadamu, maana siku za mwisho mtabaki upweke. Lakini ole wenu ambaye mnaamini ndani ya Mungu, hata Mungu hakufangi.
Is the supreme
God is supreme.
all the time.
So we believe in God.
So sisi tunasema hakuna siku mtu atatuambia election imeibwa tena.
Oh, hakuna petition tena, imeisha leo.
Hakuna petition. Supreme Court in fact ina watu ivunje leo.
So ukienda Supreme Court ni free.
Sasa kama Raila hajaenda Supreme, nani atakuwa anaenda?
Omtata.
Mimi nitaenda na Omtatah.
Omtatah. Lakini yetu haibwi. Yetu na Gachagua na Kalonzo haezi ibwa.
Oh, tunahesabia kwa kituo, si ndio? Oh yeah. Tuko na smartphone.
Sawa, wanabunge.
Oi.
Jambo la mwisho na mimi nataka kusema sasa mimi nataka kusema namna hii. Mungu umekuja haraka sana. Maombi yetu hatukuwa tumeomba hivyo. Tulikuwa tumeomba mtu mwingine. Lakini Mungu ule umechukua wewe ni ile kupenda kwako. Na inasemanga maombi ya binadamu haifanani na maombi yako. Lakini sisi tunaomba Mungu yoyote ambaye hangaisha wa Kenya aende hivyo hivyo. Na sisi nataka kusema namna hii, wa Kenya, kifo cha Raila tumechifundisha namna hii kwamba it reaches a time at your old stage you have to make your priorities right. Na nyinyi Wajaluo, nyinyi mlifurahia wakati Chebukati alikufa. Chebukati alikuwa Mluya kama mimi. Sasa na mimi nataka kusema, mimi nikifurahia hii yenu, mbona mnanitusi umbwa? Si pia mimi niko na right yangu. Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye! Haya ndio hiyo sasa. One term.
One time.
One term.
One time.
Harambee!
One time.
Kwani harambee hii one term yenu kwani Raila amemeza? Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Mi leo niko sawa juu leo one term inakimbia kuliko Aviator.
Karibu enda hapa.
One term sasa inaenda kuliko nini?
Aviator.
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 Sisi kama watu wa one term movement, watu wenye tunataka tupeleke Kasongo nyumbani, Mungu ushatutengenezea stage.
Yes. Mm.
Sasa Kasongo alikuwa anaomba kwamba Raila akuwe hai ndio amuendorse. Sasa sisi tushaendorsiwa na Mungu na Mungu ashachagua. Si Ruto alikuwa anasema hii serikali ni ati Raila ni mganga. Si Ruto alikuwa anasema, si Raila alikuwa anasema Ruto ni mwizi. Sasa hii serikali imekuwa ya mganga na mwizi. Na juu mganga ameenda, Mungu ameteua bishop. Mungu ameteua bishop wa Kenya. His Holiness, His truthfulness, one term,
You want one time.
One time.
His truthfulness, His ambiguousness, His standardness, His only truthful man living under the sun with a pastor in the church, in the house.
Omiku wasili. Inane gema. The Archbishop.
Archbishop Rigathi Gachagua.
Deputy Jesus.
Rigathi Gachagua.
Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, the time has come for you to liberate this country from cartels, from liars, from wagangazim, from wachaism.
Yeah. Brokers.
So nataka kuambia Bwana Raila, Bwana Rigathi Gachagua, we support you, we will stand with you, Kenya is with you, and nothing will stop you from seeing the State House 2027.
Conmen. Yeah.
Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, mitego yako haikuisha. Wewe umeweka mitego mpaka heaven. Umeweka mitego mpaka wapi? Sasa Raila, kwa heri ya kuonana. Raila, nikikuona mbinguni, mimi sitaingia.
Kweli.
Umetoka pande ya Kisii na kina Kisii ilikuwa ngome
Yes.
Sauti.
ya wewe umetoka pande ya Kisii na Wakisii walikuwa na support Raila Odinga sana, na tunaona gavana wa Kisii saa hii ndiye alikuwa, I think, the deputy, alikuwa hata alikuwa deputy party leader huko sasa za Kisii.
Yes. Yes. Yes.
Message gani unaweza kupatia Wakisii wasibebwe na Ruto, wapotee na Ruto ama wafuate?
Wakisii tulikuwa tunafuata baba, lakini kwa sahii 100% I can tell you we have our own Matiang'i and we're ready to support Matiang'i to the man, and we're asking one and only two people ambao ni Osoro na mtu anaitwa Zaheer.
And Richard Onyonka.
Au watu wanafaa kukuja kwa Wakisii, waingie kwa chondo cha Wakisii, waache upuzi ya kufuata hii serikali ambayo imetesa Wakenya sana. Kwa hivyo Wakisii wote wako kwa party ambayo Matiang'i atakuwa.
Yeah. Na tunaona sasa ODM imeachwa.
Yes.
Wewe kama mfuasi, mwanachama wa ODM, unaweza wapatia advice gani? Sababu tunaona sasa wameachiwa watu wengi, kina Gladys Wanga wako hapo.
I'm sorry, the media personality, Alex.
Yeah.
I'm no longer a member of ODM. I'm now a member of DCP.
No, but you as a former supporter.
Yes.
Yeah, no, as a former supporter, unaweza ambia supporter wenzako waje, sababu tunaona hata kama wewe ni former supporter, you benefit from Kisii.
Yes. Okay. Let me talk to all Kenyans and the supporters of ODM. We all knew very well what Raila Amolo stood for. He stood for peace. He stood for democracy. He stood for economic balance in this country. There's a lot of things, a lot of values, and a lot of values that we can learn.
And handshakes.
No, no, no. You cannot interrupt my speech. This guy needs to be impeached.
Ni wetu.
All right? Mheshimiwa unafaa kuwa impeached. So we support 100% whatever Raila Amolo Odinga alikuwa amepigania, na sisi number one alikuwa amesema there is no abduction. Abduction sio kitu mzuri, na sisi kama Wakenya tutasimama na tunaendelea kuambia government of the day, please stop abduction completely. And by the way, mtu anaitwa William Samoei Ruto should make a promise to Kenyans now that mzee amekufa. If he respects mzee, aseme there is no more abduction in Kenya. Number two, atangaze hadharani aseme there is no more extrajudicial killing in Kenya.
Yeah, good.
Number three, aseme he is going to distribute kitu inaitwa afanye kitu inaitwa economic balance. Ukijaribu kupatiana resources za Kenya, kudistribute resources zikuwe equitable. Si lazima eti mtu aende State House ndiye apatiwe goodies. Eti oh, nilisikia akiambia Kalonzo eti unaona watu wa huko kwa maji walikuja State House wakafanya handshake. Ni handshake kama ilikuwa inaitwa broad based.
Hiyo broad based.
Sasa unaona vile wamepokea pokea, hiyo ujinga hatutaki.
Ni utapeli hiyo, si handshake.
Ile kitu tunahitaji, president akuwe a national unifier right now, a take charge, aanze kupatiana kila kitu vile inatakikana.
Ndio maana Msenge inatembea.
Number three, devolution ifanye kazi. Raila Amolo Odinga alituletea kitu inaitwa devolution, hiyo kitu ifanye kazi. Pesa ipatianwe mapema kwa all the counties mapema, si eti lazima governors waanze kubeg ama waanze kuenda kupiga makofi kwa yes.
Na wakiiba magavana juu ni wezi sahi.
Mambo ya governors sijaingilia sahihi.
Sasa asante sana.
Mheshimiwa utanyamaza. Na kitu ingine ya kumaliza, kuna kitu ilikuwa inaitwa detention without trial. Hiyo kitu atuambie imeisha Kenya. The government of Kenya should make a promise to Kenyans. All the things that Raila stood for, they are going to stand for those things. Otherwise, sisi kama wananchi bado tuko one term na hakuna kitu ambayo imetubadilisha unless and otherwise Kalonzo aamue kutotuunga mkono, Matiang'i akose kutuunga sisi kama wananchi mkono, na Riggy G atoke kutuunga mkono. Si wananchi tuko one term? Si hao watu wengine watakuja kwetu? Si wanasikiza ground? Kama sisi tuko one term, wote huko juu wakwe one.
Ila upuzi ya kutukana Matiang'i iishe, upuzi ya kutukana Kalonzo iishe, upuzi ya kutukana Riggy G iishe. Sisi wa Kenya tuungane pamoja, Wajaluo, Waluhya, Wakisii, Wakamba, the Kikuyu, the Merus, the Embus, the Mbeere, all Kenyans. Thank you.